Je, ushawahi kukutana na perfume ya bilioni 3 milioni 287 za Kitanzania? Na je, perfume hii hiyo bei inakuja kujaje mpaka inakuwa na bei kubwa kuliko zote duniani? Leo naenda kukupa perfume inaitwa Shumuks. Ni perfume moja ambayo ina bei zaidi duniani na imeshikilia rekodi mbili mpaka sasa. Perfume hii kwa ndani ukiweza kuipulizia katika ngozi yako ina uwezo wa kukaa zaidi ya masaa 12. Imagine umetoka asubuhi umeipulizia, saa 2 umeingia kazini, mpaka saa 1 usiku perfume hiyo bado unaisikia. Na kadri unavyoendelea kufanya kazi zako, sio kama zile perfume zingine ambazo ikifika muda kadri unavyoenda inazidi kupungua nguvu. Hii ni mwendo ule ule, inaendelea kupeleka moto vile vile. Na utakapoipulizia katika nguo yako, ina uwezo wa kukaa siku 30 hata ufue vipi. Na ilichukua zaidi ya miaka 3 katika kuchanganya harufu tofauti tofauti. Ina harufu 494 ambazo zimeweza kuchanganywa mpaka kufikia kupata perfume hii. Perfume hii ilitengenezwa Dubai, ikiwaunganisha watengenezaji watatu, mmoja kutoka Switzerland, mwingine kutoka Italy na wa mwisho kabisa kutoka Ufaransa, ambao walizitengeneza wakachanganya ladha tofauti tofauti za harufu mbalimbali 494 mpaka kupata harufu bora zaidi ambayo tunaipata leo hii kwa wale watumiaji wa perfume hii. Lakini je, bei yake inakuja wapi ya perfume hii? Kwa nini inakuwa ina bei kubwa kuliko perfume zingine tulizozizoea katika tunazoenda kununua labda Kariakoo, au umepita pale mtaa wa Lumumba, au umeenda Makoroboi pale? Je, ni kitu gani kinafanya perfume hii iwe ya bei zaidi na iwe tofauti na perfume zingine? Ni chupa. Jibu lako ni chupa. Chupa yake ina urefu wa mita 1.97 na imewekwa na vipande vya almasi 3571. Lakini pia sio tu madini ya almasi, pia ina madini mengine kama vile topaz, lakini pia ina madini ya mviringo ambayo yanajulikana kama pearls, lakini pia ina kilogramu 2.5 ya dhahabu, yani dhahabu pure ile grade 1. Lakini pia ina madini ya silver ambayo ni kilo 5.9, grade ya kwanza ya madini ya silver. Hii ikiifanya kama chupa yenye thamani zaidi kuwahi kumilikiwa. Yaani ukiondoka tu na chupa kama chupa, basi umetajirika kuwa bilionea mkubwa sana. Lakini imeweza kuchukua rekodi za Guinness World Record mbili. Rekodi ya kwanza ni perfume iliyokuwa na dhahabu zaidi katika chupa yake. Lakini pia rekodi ya pili ni perfume ndefu zaidi kuwahi kutokea katika kudizainiwa, tofauti na perfume zingine. Shumuks, perfume iliyotengenezwa na Nabil, inasimama kama perfume yenye bei zaidi mpaka sasa hivi, ikiwa na kiwango cha dola za Kimarekani milioni 1.29 ambayo ni sawa na bilioni 3 na milioni 287 ya Kitanzania. Naamini wakikata tu ile 3 wakakupa ile 287, Naamini kuna sehemu utafika. Basi usisahau kuweka kwenye komenti yako kama kuna kitu hujaelewa. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele. Naamini tutaendelea kupashana zaidi na zaidi. Karibu sana, till next time. Asante sana kwa kutuchagua sisi.
Kama bado hujasubscribe, basi subscribe katika channel yako na bonyeza alama ya kengele. Asante.